Richard Msumule ni meneja utawala wa hospitali ya Alexia, lakini pia mmoja wa wajumbe wa kamati ya maandalizi ya Alexia Super Cup 2025. Misimu yote inafanyika Kigamboni, viwanja hivi hivi vya Masuliza, kata ya Tuangoma, ingawa huwa tuna uwanja pia wa backup huko hapa Tuangoma in case kama kutakuwa na shida kwenye huu uwanja, lakini mechi zote zinafanyika kwenye uwanja wa Masuliza.
Kwa majina naitwa Seif Salum, ni mganga mfawizi wa hospitali ya Alexia ambayo inapatikana Tuangoma. Kama nilivyojitambulisha, ni mganga mfawizi ambaye ndo tunaratibu swala zima la matibabu ya hospitali. Haya mashindano inaendana na kambi ya matibabu ambayo kwa mara hii kwenye kufunga hizi fainali za Alexia Super Cup 2025 tuna huduma ambazo zinaendelea na zilianza hapa tangia leo asubuhi, ikiwepo kupima homa ya ini bure, lakini pia kupatikana kwa chanjo ya homa ya ini kwa wale wote ambao tunawagundua kwamba hawana huo ugonjwa.
Kwamba mashindano yanafanyikia Tuangoma kama kitovu cha hospitali, lakini yanashirikisha wilaya tatu: wilaya ya Mkuranga, wilaya ya Mbagala na wilaya ya Kigamboni. Kwa hata timu zinazocheza leo fainali hazijatoka Tuangoma. Moja ni Goroka na Mzinga, wote wametoka Mbagala. Kiini cha mashindano ni shangwe na matibabu. Shangwe na matibabu kumaanisha tunarudisha kwa jamii kwa burudani, lakini burudani zetu ni kila katika mechi tunakuwa na kambi ya matibabu, uchangiaji damu, kambi ya matibabu bure. Najua mganga mfawidhi atakuja kuiongelea, lakini tunahakikisha watu wanapata vipimo na ushauri na saa bure katika kila match. Kwa hiyo ndio maana tunasema shangwe na matibabu, wanaburudika kidogo, lakini pia kwa sababu michezo ni afya, tunatarajia kwamba wataimarisha afya zao, lakini pia wataweza kuburudika. Imekuwa kiwanja cha makutano, kila jioni tunakutana mahala hapa.
Lakini pia tulikuwa tunapima pale pressure bure, tunatafuta BMI, uwiano wa pressure na urefu, ambao watu wengi hawajui nini maana yake, na tulikuwa tunawaelezea pale kwamba uzito na urefu wako unatakiwa uweje, ili kwenye mfumo wetu wa maisha sasa hivi kuna magonjwa ambayo tunaita magonjwa sio ya kuambukiza, ambayo serikali pia ipo kwenye mkakati madhubuti kabisa wa haya magonjwa tu kuyatokomeza kabisa, kuyadhibiti. Kwa kushirikiana na hospitali na management tukasema hapana, tutaweka pia kupima pressure na uwiano wa pressure na uzito, I mean uwiano wa uzito na urefu, ili kujua mtu anatakiwa awe kwenye misingi ipi. Lakini sambamba na hilo pia tulikuwa tunapima sukari. Tunapima sukari kwa mfano kama ile kwenye ufunguzi tulipata watu ambao walikuwa na kisukari na walikuwa hawajitambui, na tuliwagundua hapa na tulienda nao mbali zaidi kwa ajili ya kuangalia afya zao na kuangalia wasije wakapata matatizo makubwa zaidi.
Tuna zawadi ya mshindi wa tatu, wa pili na wa kwanza. Mshindi wa kwanza atapata milioni 3, wa pili atapata milioni 2, wa kwanza atapata milioni 1, ikiwa ni dau lililoongezeka ukikompea na mwaka jana. Lakini tuna zawadi ya mfungaji bora, mchezaji bora, tuna zawadi ya golikipa bora, tuna zawadi pia ya timu iliyokuwa na nidhamu kipindi chote cha mashindano. Lakini pia kitu ambacho ni surprise kwa hawakijui, leo pia tutakuwa na man of the match ambayo pia ni zawadi iliyodhaminiwa na aliyekuwa mgeni rasmi ambaye ni mgombea ubunge wa jimbo la Mbagala, ndugu Kakulu, Buchard Kakulu.
Sisi pia tumekuwa wahamasishaji wakubwa na wachangiaji wakubwa wa damu kwenye wilaya yetu ya Mbagala. Kila mara huwa tunawahimiza watu, huwa tukifanya matamasha, sambamba na watu wa damu salama ambao wanatokea Mbagala, tunakuwa wanatusaidia sana na wanakuja sana kwa ajili ya kuchangia na kuhamasisha utoaji wa damu.